Kile cha mwisho tunapoelekea kwenye maadhimisho ya Noeli, tutayapata hayo masimulizi ya ni jinsi gani Bwana wetu Yesu Kristo huyo na mkombozi aliyozaliwa. Leo ndugu zangu, tunaalikwa ikiwa ni mwendelezo wa hicho ambacho tulitafakari Jumapili iliyopita, kuyatizama yale sasa yanayokuja baada ya huyu Kristo kuwa amezaliwa, na sisi tukawa tumeyapokea na kuyakubali haya ambayo yalitabiriwa, ndio na wakina Isaya na manabii wengine wengi watatabiri, na baadaye kanisa linatufundisha ni kitu gani sisi ambacho tunalenga tukipate, na inabidi kweli iwe hivyo kwamba lazima tukifanyie kazi ili tukipate. Nabii Isaya katika somo hilo la kwanza anayasema haya ambayo atakuja baadaye, baada ya huyo ambaye alikuwa anasubiriwa kwa wote kama Masia, kama mkombozi atakaokuja kuyafanya. Atakapokuja hali itabadilika, ni hali ya amani itakayokuja. Anakuja kuleta amani, ni mfalme wa amani huyo, kitu ambacho alikileta. Anapokuja huyo, mapanga hatanyanyuliwa tena, silaha hizo hazitanyanyuliwa tena. Atatangaza amani, atatangaza watu wapatane, atatangaza furaha katika Mungu huyu ambaye anawakomboa hao ambao walikuwa wamemkosea yeye. Wasiokuwa wanaelewana itabidi waelewane, wasiokuwa wanadhaniana mazuri basi ndio wakati wake huo wa kufanya hivyo. Na atakuja na baraka, atakuja na neema, na kwa nguvu zake hizo hao wanadamu watabadilika. Waliokuwa wamemkosea Mungu watamrudia Mungu, na hali itakuwa ni kutoka katika giza na kuingia katika mwanga. Ndio ujumbe wa pekee anaoleta huyo Isaya, na hilo limekuja sasa kusemwa tena kwa namna hiyo ya pekee na huyo Mtume Paulo anapoandikia Warumi. Limekamilika katika Yesu Kristo huyo aliyezaliwa, ambaye wao kama wafuasi ambao walimwamini na baadaye wakatoka katika hiyo hali ya kufa, hali ya giza, wakaingia katika hali hiyo ya mwanga, hali ya kukombolewa. Anatualika na sisi huyo Paulo katika barua yake hiyo anawaandikia Warumi, na tutambue kabisa kwamba kwanza tayari huu ufalme umeshafika hapa, na anachokisema hicho, tuko katika mwanga huo wa Kristo, na ndio maana tunakutanika hata leo hapo, kwa sababu ya imani yetu hiyo ambayo tumepokea baada ya kuoshwa na kusafishwa, tumebatizwa, na katika kubatizwa ndio ufalme sasa unaanza kuja kwetu huo, na tunaanza kufuata hiyo njia ambayo inatupeleka katika ule utukufu, katika huo ufalme ambao tulitafakari sana Jumapili iliyopita. Ufalme wa namna gani? Ni ufalme ambao unakuja kutuletea furaha, amani hiyo ambayo imesemwa na Isaya, tunaanza kuiona Kristo anapokuja. Yeye huyo anapoanza kupigania haki waliokuwa wananyanyaswa akiwatetea, anaanza kuwafundisha watu waweze kufahamu mapenzi ya Mungu, yale ambayo wakiyafuata kwa hakika watakombolewa. Na ndio haya atakuja kuyasema tena Paulo leo, kama atakavyotafakari kidogo. Huyo ambaye atakuja kuwaponya watu sio tu kiroho, bali atawaponya watu vile vile kimwili. Walikuwa wagonjwa wataponeshwa, wale ambao walikuwa wametupwa kabisa, maskini ambao hawakupaswa kuguswa, ndio hawa wakoma au wagonjwa wa kimwili, na wengine wengi ambao walikuwa na magonjwa mbalimbali ambayo tunaalikwa sasa katika kipindi hiki cha Majilio turudi kwenye neno la Mungu. Takuja kuyasema hayo baadaye, tukayaone hayo ni yapi ambayo huyu mkombozi Masia anayafanya, ambaye anayafanya hata kwetu sisi leo.
kupitia katika kanisa lake, kupitia katika watu ambao wao wameamini katika yeye na wako wanamfuata na wako wanafanya mapenzi ya Mungu hayo kama alivyofunua yeye huyo Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio huyo ambaye ni Masia aliyetabiriwa, ndio huyo aliyekuja akaja kuonesha njia na akaonesha ni mambo gani ambayo inabidi tuyafanye kama kweli sisi tutastahilishwa tuzipate hizo baraka, tuipate hiyo neema anayokuja nayo. Ndio tunaanza kuambiwa sasa yale ambayo itabidi tuyafanye, hayo ambayo yanatuadabisha kutenda kwa adabu. Tutoke katika hayo ambayo ni ya ulafi, ulevi, tunapotaka sasa kuingia katika hayo maisha mapya, kwa sababu huyu Masia anapokuja anakuja kutubadilisha. Tunaambiwa hayo ya ufisadi sio ya kutenda, kama Bwana ameshakuja, kama tumeshampokea, kama tunavyofundishwa, tunaondokana na hayo ya ufisadi, tunaondokana na hayo ya uasherati, tunataja ya ugomvi, kupigana, ugombana, chuki zinazokuwepo katika familia zetu au katika jumuiya zetu au katika maeneo mbalimbali huko tunakoishi. Yakafanyika hayo, basi sisi hatuko naye huyo Kristo, wala hatuko katika safari hiyo sasa kuja kumpokea anapokuja mara ya pili. Kwa hivyo anapokuja mara ya pili kuja sasa kutuhukumu. Yeye ni mfalme ambaye atakuwa amekaa katika kiti chake cha enzi, ndivyo tulivyoambiwa katika kutafakari hilo la ufalme wake huyo anayekuja. Tunayemsubiri sasa ujio wake huo wa pili, na tunapaswa kujiandaa. Tunapojiandaa ndio sasa tunaambiwa, Paulo anatutahadharisha na anatualika tuweze kuyafanya yale ambayo yatatustahilisha kusudi anapokuja atukute tukiwa tayari, na mara moja kama ni hukumu inakuja kufanyika, ili mwenye kupata haki yake aipate, aliyeyatenda aliyo mema basi kwa vyote ataingizwa katika ufalme wa milele, katika heri isiyo na mwisho. Na yeye aliyotenda mabaya kwa vyote tunaambiwa ni hukumu hiyo. Mathayo sura 25 ukienda ukasoma aya 31 na kuendelea mpaka 40 na kitu, atakuonesha ni yapi hayo ambayo yatakufanya wewe uende mkono wa kushoto, yatakufanya wewe uende mkono wa kulia. Tunapaswa kujiandaa, na tunajiandaa namna gani? Ndio hilo, ndio hayo ambayo inabidi tuyafanye, na inabidi tusilale. Bwana wetu Yesu Kristo katika sehemu hiyo ya Injili ya Mathayo sura 24 anatukumbusha alipomuuliza wanafunzi wake, ilikuwa ni kabla hajaingia kwenye mateso, ni mwishoni kabisa. Sasa anaenda kuja kuingia kwenye mateso, anakuja sasa ndio au kamilishe huo ukombozi wake. Hayo mama ambayo alikuwa anasema ya mwisho wa nyakati yatakapotokea ni lini? Kama sisi sasa, ni lini atakuja tena mara ya pili katika kuja sasa kutuletea huo ukombozi wa kutuingiza katika ufalme wake. Ameshauleta ukombozi, lakini sasa ukamilifu wake sisi tutakapopokelewa katika ufalme wa Mungu, kufa, kufufuka na baadaye kuja kushiriki katika huo ufalme usio na mwisho. Ni lini itatokea hiyo? Yesu Kristo anakuja na neno moja, tukesheni, tukeshe. Tunapaswa kukesha, ndugu zangu, ndo wazo kuu hasa la Jumapili hii ya kwanza ya Majilio. Tunapotembea tukitaka tuelekee sasa huko kwenye huo ufalme usio na mwisho, kukutana pamoja na Kristo na wote ambao hawa wamekuwa ni wateule wake waliostahili, tunapaswa kukesha, na tunakesha tukiwa tunayafanya mambo mbalimbali ambayo atakuja kutustahilisha. Ndio hayo Paulo anayasema ya kuepa na yale mengine sasa mazuri ambayo unapoyaepa haya anayosema usiyafanye hayo, kwa hivyo tunapaswa sasa uyafanye yale yaliyo mazuri. Hapo ndio tutakuwa tunakesha. Tunakesha tukiwa na mazoezi mbalimbali ambayo tunayafanya na sisi katika kipindi hiki cha Majilio. Yapo mazoezi ambayo inabidi tuyafanye, yawe ni ya kiroho, yawe ni ya kimwili, au ni mambo yale ambayo ni matendo ambayo si ya giza, hayo inabidi tuachane nayo, kama Paulo anavyosema tunapomsubiri huyu Bwana wetu Yesu Kristo katika ujio wake wa pili, inabidi tuachane na yale ambayo ni matendo ya giza, haya aliyataja Paulo, na baada yake tuyafanye yale ya mwanga, ya wale ambao sasa ndio hao wataenda kuingizwa katika sehemu hiyo ya kulia, hiyo ambayo itakuja kuwapeleka katika ufalme usio na mwisho, ufalme wa milele. Ndugu zangu, sisi tunapokuwa katika kipindi hiki cha Majilio tukiusubiri huo ujio wa pili, ndio tafakari kubwa sana juma haya sasa mpaka tarehe 16 kama tulivyosema. Tuyafanye sasa hayo ambayo Mama Kanisa huwa anayaweka mbele yetu akitukumbusha. Ni bahati tunakumbushwa tena ni mambo gani tuyafanye. La kwanza, tunapaswa kusali. Kusali ili hiyo baraka ya Mwenyezi Mungu ije ikae pamoja nasi, ili sisi sasa tuanze kutembea kama wana wa mwanga. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atushushie baraka zake hizo. Ni swala la kunyenyekeza, ni swala la kukubali kwamba yawepo mabadiliko. Sasa nikisali mimi, ninaposali namuomba Mungu anibadilishe, kama nilikuwa nayafanya haya ya giza, niyafanye sasa yale yaliyo ya mwanga. Ndio hapo najiandaa, na hatujui siku wala saa. Yesu Kristo anasisitiza hilo, kwa sababu tukikosea tu itakuwa kama vile nasema wazi Kristo, kama hao ambao walibaki katika kula na kunywa, kuoa na kuoana. Basi anakuja kwa saa ile asipoijua, kaingia ukombozi huo wa Noa, yeye anajiandaa kuingia kwenye mtumbwi wake, hicho chombo chake ambacho kitamuokoa. Wengine wako kwenye mambo mengine, katika maana hawakukesha hawa, na yeye atakuja kuingia kwenye hicho chombo chake, na gharika itakapokuja yeye atapona, sababu huyo amekesha. Ndio hicho na sisi tunaalikwa tukifanye, tusali. Tunaposali tunasali Mwenyezi Mungu atusaidie tukeshe, tuwe na nguvu hiyo ya kukesha na kuyatenda yaliyo mema na kujiandaa kwa ajili ya itakapofika wakati ule tuje tupelekwe na sisi, si kama wale ambao walikuwa pamoja kama wanavyosema kondeni, pelekwa mmoja mama, mwingine anabaki. Hao wanaosaga fanya kazi, yule mmoja anachukuliwa, mwingine anabaki. Tukeshe tukisali, cha kwanza hicho. Cha pili ambacho tunasisitiza, na jana nilipata bahati nikakutana na baadhi yenu ambao walikuwa kwenye kikao hicho cha walioalikwa viongozi. Tulikuwa na wachungaji, tulikuwa na waweka wakfu na walei viongozi. Kawakumbusha hayo mambo ambayo yatatusaidia daima kukuza hiyo imani yetu. Na hilo la sala la kwanza kabisa linalotuunganisha sisi na Mungu wetu, baadaye litatuunganisha sisi kwa sisi. Hilo la pili ni hilo la kulisikia neno lake. Tunapopata bahati ya kuja hapa kanisani, tunapopata bahati ya kwenda kwenye jumuiya zetu hizo ndogo ndogo, tunapopata bahati wale nyumbani ambao wengine wana hata hizo Biblia au vijitabu ambavyo huko kuna neno la Mungu ambalo limeandikwa, neno ambalo kanisa nalitangaza kila leo, tulisome, tulitafakari. Ndio hayo sasa tunaposema hebu kasome, inafurahisha sana na inakuvuta katika kipindi hiki unapoyasikiliza hayo. Kwa mfano amesema jinsi ya kujiandaa, kujitayarisha, tujiandae namna gani tukiyatenda haya yaliyo mema. Mfano nimesema kazi Itakapokuja ya hukumu hiyo, akasema Mathayo sura hiyo ya 25, kaenda kuisoma ukatizama hayo yanayosemwa hapo, wale ambao watastahili na wale ambao hawatastahili. Inafurahisha kusoma, inatukumbusha, inatuleta katika kulijua hilo neno lake na mambo mengine mengi. Huruma ya Mungu wetu huyo aliyotukomboa Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi hiyo huruma tuifanye namna gani? Jinsi alivyowatetea hao wanyonge ambao walinyimwa haki zao, jinsi alivyowafufua, jinsi alivyofanya na hayo mambo mengine ambayo ni la tatu la mwisho ambalo nitakuja kulisema vile vile. Kumbe tunasali, tunasikia neno lake lituongoze. Twendeni katika Biblia, ukitaka tangu Agano la Kale uingie katika Agano Jipya. Yesu Kristo mwenyewe sasa anayofanya ambayo ndo yatatuongoza sisi tunapojiandaa ili siku moja tuje tukutane naye katika ufalme wake usio na mwisho. La tatu na la mwisho ambalo tunaalikwa, tunaombwa katika kipindi hiki cha Majilio, tunapotafakari huo ujio wake wa pili na kujiandaa kwetu, tukikesha, tunakesha ndugu zangu, tukiyafanya matendo mema. Ukasali ukaangaziwa, Mungu anakuangazia na anakufundisha. Ukayasoma hayo maandiko, ukatizama yeye Bwana wetu alivyofanya na wale waliomuiga baadaye wote, au mitume na wafuasi wake wote ambao baadaye sasa watakatifu, pata nafasi ya kuyatafakari yote hayo wanaokuja kuyafanya, wakafanywa kuwa watakatifu kadiri ya maisha yao, lakini maisha ambayo yamejengeka kwenye hayo mafundisho ya Mungu wetu kupitia katika maandiko yake matakatifu. Twende tukayafanye hayo matendo ya huruma. Kama ni maskini, tukamsaidie huyo maskini. Na maskini sio yule tu ambaye hana pesa, hapana. Umaskini tunao wa namna mbalimbali. Kuna umaskini wa hao ambao wako pweke pweke, tunafanyaje kuwasaidia hao? Kuna umaskini ndio wa hao ambao hawakupata fursa yoyote, iwe ni ya kutambua katika maana ya elimu, iwe ni ya kupendwa katika maana yanajikuta yuko peke yake. Kuna watoto tunao yatima, ni maskini hao. Mwingine amezaliwa akamuona baba yake, lakini baba yake akaondoka, akamuona mama yake na mama yake akaondoka, wote wakaondoka. Hawa ni maskini hao. Tunawafanyia nini hawa? Tunawasaidia namna gani? Ndio hayo matendo ya huruma na mengine mengi ambayo yatatusaidia. Tunashiriki namna gani sisi pamoja na wenzetu? Jana tulipokuwa na hicho kikundi nilichokitaja, tulizungumzia swala hilo la kushirikiana. Tunashirikiana namna gani sisi? Mimi nabaki ni peke yangu au niko tayari kwenda nikashirikiana na wenzangu katika kuyakamilisha hayo malengo ambayo tunajiwekea sisi, kama ni kigango, kama ni parokia, kama ni jimbo, kama ni kanisa la kitaifa, la kiulimwengu. Je, tunayafanya hayo ambayo kwayo yatatufanya sisi tutambulike kama wale wanayofanya matendo mema hayo, kama Yesu Kristo mwenyewe alivyofanya? Ndugu zangu, tumuombe Mungu Mwenyezi tunapoanza kipindi hiki cha Majilio, na leo tunapokumbusha ukesha, tuwe tayari na kukesha tukiongozwa na hayo matatu ambayo nimeyasema. La kwanza hilo la kusali, tusali tusichoke, tusali zaidi na zaidi. La pili ni hilo la kutafakari neno la Mungu na tukaomba neno hilo lituongoze, ni taa ya miguu yetu, ni mwanga na taa. Alafu tukafanye hayo matendo mema, na kwa namna hiyo tutakuwa kweli tunajiandaa ili Bwana atakapokuja tukute tunastahili na tuitwe na sisi twende kashiriki sasa katika ufalme wake huo usio na mwisho. Hatujui siku wala saa, tukeshe. Msifu Yesu Kristo.